إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake alituzindua kuwa iko siku ya ufufuo na kukusanywa pamoja kwa ajili ya kuhesabiwa ili tulipwe matendo yetu tuliyoyafanya hapa duniani. Hayo Allah hakutuacha hivi hivi, ila amekwisha tubainia. Siku ambayo Allah atawafanya mitume wote wawe mashahidi kwa wale umma ambao amewatuma kwao, na siku hiyo atamfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni shahidi juu yetu. Siku ambayo dhalimu aliyedhulumu watu hapa duniani atakuwa dhaifu sana, vyovyote atakavyokuwa nguvu yake ilikuwa hapa duniani, vyovyote ambavyo sauti yake ilikuwa kubwa hapa duniani, lakini siku hiyo atakuwa ni dhaifu mno, kwa sababu mamlaka siku hiyo ni ya Allah peke yake. Na atauliza limanil mulku lyaum, siku ya leo mamlaka ni ya nani? Hakuna atakayejibu katika wale walioazimwa mamlaka hapa duniani, hakuna atakayeweza kujibu. Atasema mwenyewe Allah, lillahi alwahidi alqahar, mamlaka ni ya Allah wa peke yake, anayeweza kumsimamisha yoyote na kumfanya chochote. Siku itakuwa namna hiyo. Siku hiyo ndugu zangu, itakuwa ni furaha kwa yule ambaye Allah alimwazima mamlaka hapa duniani japo juu ya mtu mmoja tu, na akawa amemsimamia vizuri, akamshika mkono, akampeleka kwenye uokovu badala ya kumtia kwenye misukosuko. Siku hiyo ndugu zangu, furaha itakuwa ni kwa yule ambaye alipopewa uwezo duniani alishika mikono ya wale ambao wana udhaifu, akawaondoa kwenye maangamivu, akawapeleka kwenye amani. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupenda ametuamrisha tufanye haraka sana kukimbilia msamaha wake na kukimbilia pepo, ambayo pepo upana wake kwa kila mtu atapata kama upana wa mbingu na ardhi, atatembea hamalizi. Hizo pepo zimeandaliwa kwa wale waliojikinga na dhulma hapa duniani, wakafuata amri, wakaacha makatazo. Ndugu zangu, tumeamrishwa na Allah tuzitenge nafsi zetu pamoja na familia zetu, kuzitenga na moto kwa kufuata amri. Moto ambao viwashio vyake ni watu na mawe. Huo umeandaliwa kwa wale ambao walipewa amri wakazikataa. Tunamshukuru Allah ambaye ametuzindua kwamba dunia hii kila itakavyokuwa nzuri mbele yako ni ya muda mfupi, lakini ni kweli kwamba imepambwa na mapambo yake ni ya kubabaisha. Allah subhanahu wa ta'ala akatuzindua kwamba amejalia raha ya akhera ni kwa wale ambao hawakutaka kibri hapa duniani wala hawakutaka kufanya ufisadi, bali walikubali kubeba amana ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumtumikia na wakaifanyia kazi. Hao ndio ambao akhera itakuwa ni burudani kubwa sana kwao. Na kila tulivyo katika dunia ni muda mfupi, hata upewe miaka 1000, na hakuna hiyo kwa sasa. Kwa hiyo hii tunaopewa 70, 80 mpaka 100, 60, 50 ni muda mfupi sana jamani, tukilinganisha na maisha yasiyokuwa na mwisho. Hebu tujiweke katika mizani kidogo kupima, nafanya nini mimi hapa? Hiki ninachokifanya ndicho kitakachotakiwa? Nitavuka nacho kweli hiki kwenye daraja hili? Muda mfupi sana, kila mmoja alete kwenye mzani kidogo apime. Tumezika wangapi tulio umri sawa, na tumezika wangapi ambao ni wadogo kuliko sisi? Kila mmoja anaweza kuona, subhanallah, marafiki zangu kadhaa nimekwisha wazika, mbona mimi nipo? Kuna wadogo sana kwangu nimekwisha wazika, na wengine watoto wangu nimekwisha zika, mimi bado nipo. Hivi ni ujanja? Hapana, ni kuachiwa fursa tu ukumbuke kwamba safari na wewe haiko mbali. Allah atujalie kuwa ni wenye kukumbuka. Ndugu zangu, napenda niwakumbushe matumaini. Kila mmoja wetu ana matumaini katika akili yake, vitu ambavyo anavitamani, anavitarajia, mambo anayoyatamani, anayoyatarajia, ndio matumaini yaliyopo katika akili. Haya matumaini kila yatakavyokuwa katika akili zetu yana sifa mbili. Imma ni matumaini ambayo yatakusukuma, yakupe msukumo kumkaribia Allah ili maisha haya yawe mazuri na akhera iwe nzuri, au yanakuwa ni matumaini yanayokuwekea kikwazo usimsogelee Allah. Na ukishajiwekea kikwazo hicho, dunia inayumbisha kwanza, na akhera tutakwenda ovyo ovyo. Allah atulinde, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, atakayeupa mgongo muongozo wangu, kumbukumbu yangu, mafundisho yangu, akayapa mgongo, maisha kwake atamzongazonga tu, itakuwa dhiki tu. Kwa hiyo matumaini yetu imma yawe yanakuwa ni ya msukumo kutupeleka kwa Allah. Yakiwa ni matumaini ya namna hiyo, duniani tutavuka vizuri na akhera tutakwenda vizuri. Yakiwa matumaini yetu ni kikwazo, tutayumba sana hapa hapa kabla ya kufika huko, na tukifika huko inakuwa ni hasara kubwa sana. Allah atulinde nayo. Matumaini yanaweza yakawa ni njia ya uokovu yakakusogeza kwa Allah pindi kwenye akili zetu tunapoweka kwamba yuko Allah Malikal Mulk, ambaye ndiye mmiliki wa kila kitu. Kila alichonipa mimi ameniazima kufanyia kazi hapa duniani, lakini yeye ndio Malikal Mulk. Tukiweka matumaini akili yetu tukijua yuko Malikal Mulki hapa, Mamlaka nilionayo mimi yote ni ya kuazimwa kwa ajili ya kufanyia kazi, basi matumaini tutakayoyafanya, tutakayokuwa nayo yatakuwa yana msukumo wa kutupeleka kwa Allah na kwenye uokovu. Tukisahau kwamba yuko Malikal Mulk, tukaona kila mamlaka nilionayo ni yangu, manake tutajisahaulisha siku ya kuhesabiwa na kulipwa. Tukishajisahaulisha hivyo, tutakwenda ovyo duniani. Kwa hiyo matumaini yetu yote, kila tulilonalo litakuwa ni tumaini linalotuwekea kikwazo kufanya vizuri hapa na kufika kwa Allah vizuri. Hivyo ndugu zangu, wakati tulionao ni mfupi, tuweke matumaini yetu, yuko Malikul Mulki Mudabbirul Umur, anayemiliki mambo, anayeendesha mambo, na ametuazima sisi kufanya kazi. Tukifanya hivyo, ni wazi kwamba kila mmoja wetu atamshika mkono yule ambaye amemzidi kwa lolote, manake yeye ni kiongozi wake wa kumsaidia, sio wa kumkandamiza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzindua kwa kusema hivi, manake ni uzindushi. Surat Ali Imran aya 26. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul illahumma malikal mulk, sema, tunaamrishwa, ameambiwa Mtume na sisi, sema Allahumma, e Allah, malikal mulk, wewe ndiye unayemiliki mamlaka yote, ndio mfalme wa mamlaka yote ni ya kwako. Tu'til mulka man tasha, unampa mamlaka yule unayetaka kumpa. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na unaondoa mamlaka kwa unayetaka kumuondolea. Watu'izzu man tashau, na unamfanya ashinde yule unayetaka ashinde, awe na nguvu. Watudhillu man tashau, na unamdhalilisha unayetaka kumdhalilisha. Biyadikal khair, khairi zote ziko mkononi mwako. Allah hanasibishwi na shari yoyote, shari tunafanya sisi. Biyadikal khair, khairi iko mkononi mwako. Tumeambiwa tuwe tunasema hivyo, kwa sababu tukisema hivyo tutavua kile kiburi kilichoko kwetu. Tunaona Malikal Mulki yupo. Biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir, khairi yote iko mkononi mwako, wewe ni muweza wa kila jambo. Uendelee kusema hivi, tuliju llaila fi nahar, unauingiza usiku katika mchana kwenye mamlaka yako. Watuliju nahara fi llail, na unauingiza mchana katika usiku katika mamlaka yako, unafanya hivyo. Watukhriju lhayya min almayit, na unamtoa aliye hai kutoka katika aliyekufa. Tone la maji halina kitu, linaonekana kwa macho hivyo, lakini anatoka mtu hai mpaka anasimama kwenye mimbari kama hivi, anapiga kelele. Watukhriju almayita min alhayy, na unamtoa aliyekufa kutoka katika aliye hai. Nimesimama kama hivi napiga kelele, niko hai, mara tunavutwa tupyap, hamna kitu. Watarzuqu man tashau bighairi hisab, na unamruzuku unayetaka bila ya hesabu. Huhitaji mkutano na mtu. Tumeambiwa sema hivyo. Yaani ukisema hivyo unakumbuka kwamba huna mamlaka ila umeazimwa. Ndugu zangu, tutaendelea kukumbushana kwamba kila tulipo katika huu ulimwengu, kwenye dunia yetu hii, tumo ndani ya safina moja, tumo ndani ya jahazi moja, tunasafiri pamoja. Wengine wana nafasi wamekaa kwenye vyumba vya juu, wengine vyumba vya chini. Wale walioko kwenye chumba cha chini wakihitaji msaada wa maji, wanawaambia wenzao wa juu wawasaidie. Wakihitaji huduma zozote za kule nje, wanawaambia wenzao wawasaidie. Wale wa juu wakichoka kuwashika mkono wenzao kuwapa huduma, wale wa chini wanaweza wakasema tutoboe huku chini, tuchukue maji huku huku. Wa juu wakiwaachia watoboe, basi safina hii inazama na tunazama wote. Na wale wa juu wakiendelea kuwapa huduma wenzao na wakawaambia msitoboe, basi safina hii wote tutasalimika. Hayo ni maneno, ni mifano aliyotupigia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haina akili, haihitaji akili kubwa wala haihitaji kwenda chuo kikuu. Na waqi al-amri, hali halisi juzi tu tumeiona. Mwenyezi Mungu atulinde shari hizo zisiendelee. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tukumbushane hivyo, na pia tukumbushane kila nafsi itaonja mauti, lakini mwisho baada ya kuonja mauti ni nini? Je, tukiingia kaburini ndio mwisho? La hasha, kuingia kaburini sio mwisho. Ni lazima tusimamishwe, tuhesabiwe, tulipwe. Kama ingekuwa hakuna kufufuliwa, kama ingekuwa hakuna kusimamishwa na kuhesabiwa na kulipwa, ingekuwa maana ya kuweko Mungu hakuna hekima. Yaani Mungu huyu mwenye hekima huyu atuache tukidhulumiana hivi alafu tufe wote tugeuke mchanga bila ya kulipwa? Ingekuwa hakuna maana ya hekima yoyote kuweko kwa Mungu. Lakini lazima ifike siku watu wasimamishwe, wahesabiwe, na jina litakalofanya kazi kule la sifa za Allah, Ar-Rahim, mwenye kuwahurumia watiifu tu waliotii. Kule hakuna Ar-Rahman kuwahurumia wote, hakuna. Ar-Rahman ni hapa, Mungu anawapa wote, anayefanya fujo na aliyekuwa mzima, atavuta pumzi, atakula, atalala. Lakini ikifika kule kuna jina Ar-Rahim, mwenye huruma kwa watiifu tu, kwa sababu lau kama na kule pia atawahurumia wote, waliodhulumiwa watakuwa wamekosa. Ndugu zangu, tuwe makini sana, tuzinduke, tuko ndani ya jahazi moja, tusilitoboe ili tuwe salama sote. Tushikane mikono, tusitoboe tukatia tundu tukazama wote. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, ajaban li amri lmu'min, jambo la muumini ni la kushangaza sana, zuri sana, la kuvutia sana. Inna amrahu kullahu khair, jambo lake kila kwenye kona yoyote ile muumini ni khairi. In asabathu sarrau shakar, yakimkuta yeye ya kufurahisha muumini hushukuru, na akishukuru fakana khairan lahu, kunakuwa kushukuru ni khairi kwake. Wa in asabathu dharrau sabar fakana khairan lahu, na yakimkuta yeye yale ambayo ni ya kukera ya madhara, muumini husubiri, na kusubiri huwa ni kheri kwake. Mungu atujalie tuwe na sifa hizo za waumini, atujalie kuwa ni wenye kushikana mikono, tusiachiane tukatoboa safina. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, Allah ametuumba kwa lengo moja tu la kumwabudu, yani kumtumikia. Na utumishi ni sharti tuangalie vile anavyotaka yeye, sio tunavyotaka sisi. Na tukitumika vizuri, basi neema zote alizotupa Allah zitadumu na zitaongezeka. Tukiacha kumwabudu vizuri, neema zitaondoka. Allah atujalie tumtumikie ili zisiondoke. Ndugu zangu, katika maisha hukosea watu, huwa tunakosea. Tunapokosea, Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake mwenyewe anatuambia njooni niwasamehe. Anatuita yetu tumuombe msamaha, na tukiomba msamaha inakuwa ni sababu ya neema kurudi popote pale ambapo ziliondoka. Kuomba msamaha ni sababu ya neema kama ilivyorekodiwa kwenye maneno ya Nabii Nuhu, yakarekodiwa kwenye Qur'ani, Surat Nuhu aya ya 10. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Nabii Nuhu anasema alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ya Rabbi, nilisema nikawaambia watu wangu, muombeni msamaha Bwana wenu, hakika Bwana wenu ni mwenye kusamehe sana. Akikusameheni tu, yursili samaa alaikum midrara, ataituma mbingu aiachie iwanyeshee mvua nzuri nyingi.
Wayumdidkum biamwalin wa banin, na atakuongezeeni mali nyingi na watoto wengi. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakujalieni muwe na mashamba makubwa na atajalia mito isikauke, iwe mnanyesheleza kwenye mashamba yenu. Kipindi cha mvua, mvua ipo, kipindi mvua imekatika, mito ipo. Hizi zote zinapatikana watu wakirudi kwa Allah wakimwomba msamaha. Kinyume chake, kama hakuna kuomba msamaha, hakuna kurudi kwa Allah, Allah akizuia mvua tutatafutana hapa. Hivyo ndugu zangu, tumkumbuke Allah sana. Tulipokosea tuombe msamaha, tushikane mikono sehemu zile za udhaifu. Tulipo na mamlaka tusione mamlaka ni ya kwetu. Kila mmoja akipewa mamlaka hata ya kumwongoza mtu mmoja, ya kumshika mtu mmoja mkono, asimpeleke kwenye maangamivu, bali ampeleke kwenye uokovu. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar. Qumu ila salati yarhamukumullah.